Kike. Na ukitaka kujua hata mbinguni wanaotangulia kwenda mbinguni ni wanawake. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba hawataki kuamini, na ndio maana mama akiona hata mtoto mwenzie anahubiri anatamani kwamba da, yule ni kama mtoto wangu ambaye nimemzaa katika miaka 9. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama mtoto wangu ambaye mimi nimemzaa ile miezi 9 ndani ya tumbo, namfananisha na mwanangu. Na ndio maana watumishi wa Mungu, ukiona huduma yote inaanza, lazima mama ni namba moja kuingia kanisani,
Amina.
kwa sababu anajua uchungu wa mwana. Lakini sisi wa baba hatujui uchungu. Baba anakimbilia kusema kwamba yule mwenyewe pia yuko anatafuta maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule kwamba amefungua huduma. Amefungua huduma. Yule anatafuta hela kama mimi. Nikampelekea hela. Haleluya.
Amen.
Hawana imani. Weka imani ya kumwamini Mungu. Ukiona mtu anaitwa neno mtumishi wa Mungu, kuna mahali ameitoa. Kuna mahali anapambana vitu vingi. Anapambana na mijeredi. Yaani wewe kama hujaitwa mtumishi wa Mungu lazima ukutane na majaribu. Watoto wataugua, mke ataugua, maisha yataanza kuyumba. Lakini endapo utaweka imani, na ndio maana mtu kama hajaitwa, maisha yakiyumba tu anaacha kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Redio zilikuwa hapa zinaungua kama ukoma. Kila nikitaka kwenda najua kwa sababu ile redio ndo inataka kila kitu. Sasa nikasema sasa Yesu. Kumbe wachawi mshajua. Redio ndio inasababisha inainua kanisa. Inasababisha inajenga nyumba. Inasababisha inafanya maendeleo. Nikasema Mungu ni mwema. Kapambana na maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema sasa badala yake nanunua redio mbili. Moja mpya inakaa ndani, moja ya kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Najua shetani tayari hapo nimemshinda. Nimempiga. Akiunguza hii nainuka na mpya, nafanya kazi mwezi mmoja naleta nyingine mpya. Bwana asifiwe, nakaa kama store. Jina la Bwana libarikiwe. Naiweka hata store, si lazima mpaka nilete hapa ndani. Haleluya.
Amen.
Popote naiweka kama store. Lakini kwa sababu gani? Lazima ujihadhari kwenye matokeo, na ushajua kwamba kazi hii inanipa maisha, lazima uwe na akiba. Lazima uwe na mtaji. Na ndio maana unakuta watu wana maduka lakini wana mastore, wana mali, ili pesa zao wameziwekeza katika mitaji. Maana anajua fedha hata kama yote naipata, ninachokitaka nitakipata. Bwana asifiwe. Ana store. Kwa nini ameweka store? Maana yake anajua hata kama za duka zitaisha, nitaenda kuchukua za store, nitauza, nitapata pesa. Bwana asifiwe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunahitaji tupate matokeo. Tumalizie hii kidogo. Tumalizie hii hapa, tusome kidogo tu Yohana 3:20. Hii Mhubiri utasoma mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hizi zote kuanzia 6 ngapi? 1 7 Wafalme wa Pili. Mhubiri 4:1 na tutasoma mwenyewe. Mhubiri 4:4 9 16 tutasoma mwenyewe. Twende tusome tu hii hapa. Yohana 3:22 mpaka 30. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usitarajie kuchoka. Sema amen.
Amen.
Usichoke. Mbona watu kwenye vikoba wanakaa muda mrefu sana? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwenye mipira ya Simba na Yanga wanakaa dakika 90.
Yohana ngapi?
Yohana 3:22 mpaka 30.
Amina.
Utasoma mwenyewe tena Yohana 3:31 36. Hiyo tunamaliza tu kidogo hiyo. Yohana 3:22 mpaka 30. Nitasoma katika jina la Yesu. Inasema baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi Palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye alikuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Haleluya. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki ya bwana harusi yeye anayesimama na kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukija hapo nasema hivi, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliye ukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu amtoi Roho kwa kipimo. Baba amempenda Mwana, naye ampenda vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Weka imani kwa Mungu. Anasema hatutapokea lolote pasipo yeye. Tunaamini baraka za Mungu za kweli, matokeo ya Mungu ya kweli, majibu na mafanikio ya kweli yatatoka kwa Mungu. Watu wa kweli wataijaza hili kanisa katika roho na kweli na kutoka kwa Mungu. Hatuhitaji maajenti wa shetani. Tunahitaji watu ambao wako tayari kuacha uchawi, kuacha kuroga, kuacha uzinzi, kuacha ukahaba, kuacha anasa, kuacha uchafu wote, waje kwa Yesu wakiri, wajue Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na ni pale ambapo watakapoweka imani na kumwamini Mungu. Tusikubali kuchafuliwa na tusikubali makanisa yachafuliwe, tusikubali makanisa yadharaulike, tusikubali watumishi wa Mungu wadharaulike. Kuna watu wanajiona wao ni zaidi, lakini Mungu anasema sisi tupungue ili yeye aongezeke kwenye maisha yetu. Mungu akuinue kwenye maisha yako na akupe hekima na maarifa namna ya kuishi katika hii dunia. Hii dunia ina mambo mengi. Hii dunia ina changamoto nyingi. Hii dunia ni ya mateso. Hii dunia ni ya kufisha. Hii dunia ina majanga kibao. Unatakiwa Mungu akupe busara na hekima na maarifa. Haleluya. Haleluya. Tuamini katika roho. Na ndio maana akasema zipimeni hizi roho. Si kila aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye atakayeweza kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninatamani kuona baraka ambazo tunatarajia tupokee, mafanikio ambayo tunatarajia tupokee ni yale ya kudumu milele. Sio mafanikio unapokea leo, kesho unafilisika. Unapokea pesa mtaji leo, kesho naisha.
Unatamani kuona maisha ya matokeo, majibu ya matokeo. Tukifanya biashara zinasonga mbele zaidi, tukifanya kazi tunasonga mbele zaidi, tukijenga nyumba zinadumu zaidi, tukinunua viwanja vinadumu zaidi, tukinunua vyombo vya moto vinadumu zaidi, tukiishi maisha ya kubarikiwa na ukapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna imani ya moyo kama imani ya kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Hakuna amani ya moyo kama utakuwa unafanya biashara na huku unamtumikia Mungu. Mungu ataongeza hatima ya maisha yako. Sio kila mtu anayefanya biashara kwamba anamtumikia Mungu. Wengine wana shida kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo unataka ufahamu kwa